Uliloliweka wewe na Mungu. Kutunza agano uliloliweka wewe na Mungu. Kutunza agano. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Mungu akaweka upinde wa mvua mawinguni. Siku moja nilikuwa na mume wangu tunateremka maeneo, mvua ilikuwa inanyesha sana, inanyesha sana. Ilinyesha ile mvua muda mrefu sana. Lakini siku moja wakati wa jioni tulikuwa tunashuka hii barabara, tunashuka kuelekea hivi huku chini kutafuta kidogo bidhaa. Lakini tulipofika maeneo ya njiani huku baharini kukatanda upindo wa mvua. Katanda upindo wa mvua. Wakati tunatembea nikamwambia mume wangu, nikauangalia ule upinde, alafu nikatafakari mbali sana, nikaenda mbali zaidi. Nikasema mume wangu, hapa ndipo Mungu anatisha. Unajua huu upinde wa mvua ni lile agano ambalo Mungu aliweka na nani? Na Nuhu. Basi hata kama huamini kama Mungu hayupo, lakini kwa huu upinde, kwa huu basi ukisoma hata maandiko ukija kulinganisha na hali halisi ambayo inatokea, yani Mungu anakumbusha lile agano. Biblia leo tumesema kwa habari ya hapa katika kitabu cha Mwanzo, tumemuona huyu Nuhu anaweka agano na Mungu. Mungu anaongea naye pale, anamwambia nalitimiza agano langu na naweka upinde wa mvua katika mawingu na kwamba sitagharikisha tena. Nazungumzia kulitunza agano, na mimi leo nazungumzia agano. Nazungumzia agano. Nilipokuwa namsihi Mungu, ninazungumza nini na watu? Mungu akanieleza ya kwamba zungumza juu ya agano. Na nilipokuwa naendelea kumuomba Mungu, Mungu akanieleza tangu muda mrefu sana, tangu siku 4 zilizopita, Mungu alikuwa anaongea na mimi kwa habari ya agano. Nisikilize, sikuja hapa kufanya maigizo. Unajua, sikiliza, mwanadamu ni mtu wa ajabu sana. Anapokuja nyumbani mwa Mungu pia anajaribu kuweka akili zake za kibinadamu. Nisikilize, Yesu analo kitu cha kusema. Ndoa, tunapoingia kwenye ndoa, pale unaposimama kwenye madhabahu kuanza kuvalishwa pete hapa na kuanza kusema maneno hapa na kula viapo na kule mbinguni, wakati huo anatia tiki ya kwamba ni kweli fulani na fulani ndoa anafunga ndoa. Nisikilize, siku moja nikamwambia mtu, hivi ndoa unafikiria vipi? Unaposimama kwenye madhabahu na kula kiapo mbele za Mungu, ujue pale mbinguni nako anatia saini kwamba hao watu kweli watu fulani na fulani. Wala usifikiri kitu kinachofanyika hapa kwenye madhabahu ni kitu rahisi sana. Nisikilize nikueleze kitu. Unapotia pale, unapotoa kiapo hapa, ina maana na mbinguni wanatia kwenye faili yako, wanatia muhuri pale kwamba fulani bibi fulani wanafunga ndoa takatifu. Za kulitunza agano wakati wa raha. Nazungumzia kulitunza agano wakati wa raha. Lakini kitu cha tatu nazungumza kuna gharama katika kulitunza agano. Lakini kitu cha nne nazungumza nini kinatokea baada ya kutunza agano. Nisikilize, nazungumza vitu vinne. Kitu cha kwanza, kulitunza agano lako wakati wa raha. Lakini kitu cha pili, kulitunza agano wakati wa shida. Lakini kitu cha tatu, kuna gharama katika kulitunza agano. Lakini kitu cha nne, nini kinatokea baada ya kutunza agano? Haleluya. Nimezungumza pointi nne. Na hizi pointi ndizo nitakazotembea nazo. Kulitunza agano wakati wa raha. Wakati wa raha ni wakati gani? Ni wakati wa furaha. Pale Mungu anapokubariki, pale Mungu anapokuinua, pale Mungu anapokufanya ukaa katika viwango fulani ambavyo yamkini akili zako ulitamani ufikie, pale ambapo Mungu anakupa mema, pale ambapo unafurahia utukufu wa Mungu, pale ambapo unafurahia baraka za Mungu, pale ambapo unafurahia kumiliki vitu fulani, pale ambapo unafurahia kumiliki magari, pale ambapo unafurahia kumiliki nyumba, pale ambapo unafurahia kufurahia ndoa, pale ambapo unafurahia kufurahia watoto, pale Mungu anataka utunze agano. Wako watu wengi sana wanapoteza agano kwa sababu ya vitu, kwa sababu ya mali, wanapoteza maagano yao na Mungu, wanafanya vitu vya ajabu kwa sababu wamepoteza, kwa sababu wamepata vitu. Nisikilize, unapokuwa nyakati za raha, Roho Mtakatifu amenielekeza katika nyakati za raha tunza agano, katika nyakati za raha tunza agano. Na ndio maana kuna wengine hawawezi kupokea baraka kwa sababu Mungu anajua watakapopokea baraka tayari agano litapotezwa. Nisikilize, nazungumza na wewe, unapokuwa nyakati za raha utunze agano, tunza agano lako na Mungu. Na hapa nahisi Roho Mtakatifu anaelekeza kukaa. Kulitunza agano wakati wa shida. Nimemshangaa Mungu sana kwa sababu hili somo Bwana ameanza kusema na watu mapema sana tangu asubuhi. Na nimeshangaa napita kwenye maandiko yale ambayo nimeyapita mimi. Yaani mimi nitataja tu kwa sababu nilishasoma asubuhi. Kama ulichelewa pole. Nisikilize, nazungumza kulitunza agano wakati wa shida. Umeelewa shida? Umeelewa shida? Sio kijishida, shida. Mateso, huzuni, maumivu, fedheha. Naomba nikimbie sana. Danieli 3 14 hadi 19, mstari wa 23 hadi wa 29. Naomba isomwe hiyo 23, hiyo Danieli 3:23 hadi 29, pasomwe hapo. Kwa katika moto ule tunaona ya kwamba walikaa katika ule moto, na walipokuwa wanakaa kwenye ule moto, moto sio kwamba ulikuwa waunguzi. Lakini mfalme anashangaa kitu kimoja. Huyu mfalme Nebukadneza anasema aliposogea kwenye tanuri ya moto, aliwatupa watu watatu, akaonekana wanne katikati ya tanuri la moto. Kilikuwa ni kitu cha kushangaza, maana mwanaume alishuka pale, alafu akaanza kutembea nao, alafu akaanza kutembea kwenye tanuri, alafu akaanza kuongea kwenye tanuri. Oh, haleluya! Namzungumza Yesu. Unapokuwa kwenye tanuri la moto, mimi sijui unapitia kitu gani, mimi sijui unapitia vingapi, na sijui kwamba unapitia vitu gani. Nazungumza ya kwamba unapokuwa kwenye tanuri la moto, yupo Yesu anashuka, anatembea na wewe, anakuongoza, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto aliye juu. Kwa hiyo katika tanuri la moto, Biblia inanieleza ya kwamba Danieli pamoja na wenzake, Yesu alishuka pale, wakawa wanaonekana watu wanne katika tanuri ya moto, wanatembea pale, wanatembea pale. Muda ulipofika wakasema, jamani sikilizeni. Mfalme akaeleza akasema, sikilizeni niwaambie kitu, mbona tulitupa watatu na huyu wanne katoka wapi? Huyu wanne katoka wapi? Walipotolewa kwenye tanuri, vijana wako salama, kwa sababu walikuwa na Yesu, walikuwa na Yesu. Na baada ya hapo, ninamshangaa mfalme huyu akasema, kuanzia leo nabadilisha maelezo, nabadilisha ratiba, nabadilisha ratiba. Leo mtamsujudia Mungu na hakuna mtu yeyote ambaye atasimama tena kuwapinga hawa watumishi wa Mungu, kwa sababu wa Mungu aliye hai. Biblia inanieleza.